Na mtazamaji, mambo imechemka huku Raila Odinga akiwa nje ya nchi sasa hivi kwa likizo ya wiki nzima. Sasa hivi nduguye Daktari Oburu Odinga ameweza kuvunja ukimya wake na kumshambulia Rais William Ruto. Sasa hivi siasa za michezo ya lawama zinaendelea nchini, huku ya hivi punde ikiwa ya kinara wa upinzani Raila Odinga, nduguye Daktari Oburu Odinga ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Siaya, ambaye pia amewashambulia Rais William Ruto na balozi wa Marekani Meg Whitman kuhusu matamshi yao kuhusu uchaguzi mkuu uliopita ndani ya taifa la Kenya. Kulingana naye Oburu Odinga, kakake Raila Odinga, balozi wa Marekani Meg Whitman ambaye anafaa kuwa na vyama viwili vya siasa amefanya makosa kwa kuegemea upande mmoja na kuegemea upande wa serikali ya William Ruto siku hiyo ambayo anaifanya kuwa haikuchaguliwa kihalali wakati wa uchaguzi mkuu wa Agosti. Oburu Odinga anadai kuwa uchaguzi mkuu uliopita haukuwa huru na wa haki, kwani kaka yake Raila Odinga alifanyiwa udanganyifu na dunia nzima inajua hivyo hivyo. Marekani haipaswi kuunga mkono upande wowote inaposhughulikia biashara kubwa kama hizo nchini, ameweza kudai Oburu Odinga. Ameshikilia kuwa rais anafaa kuwaambia watu ukweli kuhusu yaliyojiri wakati wa uchaguzi wa Agosti badala ya kuficha ukweli, na anatoa wito na onyo kwa Rais William Ruto kuzingatia utoaji wa huduma. Mtazamaji, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kwa utendeti na kwa undani zaidi.